Ndio nitamuondoa siku ya leo, mimi ndio nitapigana naye siku ya leo. Sikiliza nikuambie, Daudi alijaribu kumvalisha nguo, nguo za vita, nguo za kwenda kupigana na Goliathu, lakini hakuna nguo yoyote ilimtoshea Daudi, kwa sababu mwili wa Daudi ulikuwa mdogo, lakini Mungu alikuwa pamoja na yeye. Usijalishwe na vile mwili wako ulipo siku ya leo, usijalishwe na udogo wako vile ulivyo, usijalishwe na vile nyumba yenu iko, usijalishwe na vile familia zenu ziko, lakini kile ambacho kitatambulika ni Mungu kama ako ndani yenu, ni kama Mungu anatembea na nyinyi. Wacha nikwambie siku ya leo, hakuna kizingiti chochote kinaweza kusimama mbele yako na kukuzuia Mungu akiwa pamoja na wewe, kwa sababu walishindwa kumsimamisha Daudi. Hata Daudi alipovaa nguo zile, yeye alishindwa na kuvaa nguo. Alipojaribu kuchukua mkuki, mkuki ulikuwa mzito kwake. Alipojaribu kuchukua kisu, kisu kilikuwa kizito kwake. Na Daudi akatumia upinde ule ambaye alikuwa naye mahali pale, na akachukua tumawe tutatu. Wacha nikwambie, kwa sababu hii Sauli mwenyewe alikuwa anamuonea huruma. Sauli mwenyewe alikuwa anamuonea huruma. Goliathu mwenyewe alikuwa anaonea Daudi huruma, na ndiye akamuuliza Daudi, unanikujia na kapimbo, unakujia mimi na tumiti, unakujia mimi na tumawe, unaniona kama mimi ni kitu kidogo, nitakupindapinda siku ya leo. Lakini Daudi akamwambia, siku ya leo ndiyo mwisho wako. Siku ya leo kuna kitu kitatokea. Siku ya leo Mungu anaenda kujionyesha. Ewe msikilizaji wangu, ewe wewe unanisikia asubuhi ya leo, usiyalishwe ni yale yako mbele yako, usiyalishwe ni vitisho ambavyo umetishwa navyo, usiyalishwe na maneno hayo yote. Mungu akiwa pamoja na wewe utashinda maneno hayo na maneno matatu, utashinda mambo hayo na maneno matatu, ukiwa uko ndani ya Mungu, ukiwa uko ndani ya Kristo, ukiwa uko ndani ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndio mawe tatu yatakushindania asubuhi ya leo, kwa yale ambaye yanakuandama, kwa yale ambaye yanaandama familia yako, kwa yale ambaye yanaandama nyumba yenu, kwa yale ambaye yanaandama familia zenu.
Yes.
Hayo mtashinda na mambo matatu.
Yes.
Muwe waaminifu kwa Mungu, muwe waaminifu kwa Kristo, na muwe mwaminifu kwa Roho Mtakatifu.
Yes. Ndio.
Hata kama shida ziko mbele, zito kama vile Goliathu, zote zitaangushwa ndani ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ya shiri tutapewa na Roho, ufundisho, mafundisho tutafundishwa na Roho Mtakatifu, na ujasiri naye tutapewa na Yesu, na ushindi naye utatoka kwa Mungu. Wacha nikwambie siku ya leo, ewe ndugu yangu, ewe dada yangu ambaye unanisikiza, yale mambo yanakulemea siku ya leo unaenda kuyashinda. Daudi alishinda, na Sauli weye mwenyewe akaona Daudi amefanya kitu. Aliporusha ile mawe iliweza kumgonga yule giant, iliweza kumgonga ile kijitu, iliweza kukigonga kile kijitu na kikaanguka pale mbele ya wana wa Israeli, na Wafilisti wote wakakimbia, Wafilisti wote wakakimbia. Wacha nikwambie ndugu yangu, wakati Mungu atakupigania, wakati Mungu atasimama na wewe, adui zako zote watakimbia. Wakati Mungu atasimama na wewe, magonjwa yatakimbia, presha itakimbia, sukari itakimbia, shida zingine za hispailoria zote zitakimbia, uchafu wa kila aina utakimbia. Wakati utashinda, wakati Mungu atasimama na wewe, hayo mambo yote hayatakusumbua tena, kwa sababu Mungu tayari ameangusha kitu ambaye ilikuwa inakutisha na kukutishia maisha yako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.